Nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa. Si ulete hii pesa bwana. Alete tu hii do tufurushe hii watu kwa sababu Jeff, Si ndio nashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi, kwa sababu kila siku wanamrushia cheche za maneno. Wanasema, oh, sijui amefanya, sijui hajafanya. Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others. Wakuonyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com. Na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill, bro. Na ninaweza kukuletea hiyo.
Ladies and gentlemen, now it is clear that Sifuna is depending on Uhuru Kenyatta. Now, Sifuna has opened up, actually. Sifuna has opened up and asked the former president Uhuru Kenyatta to give him money to campaign ahead of the 2027 general election. I know people have been asking who is financing the other propagandist that is in the government. They have been saying, oh, Uhuru is the one who sponsors. Uhuru is the one who gives money to Edwin Sifuna to divide OPODM. Uhuru is the one who's been sponsoring the Linda Mwananchi rallies. Now it is very clear. It's very clear. It's now in the public domain. So please, before I continue, I beg for the subscription as we discuss and analyze all these political stories, political temperatures, and political arenas. Please make sure you leave a subscription. And when you watch this video, make sure you like the video. So Edwin Sifuna has opened up on what people have been saying, led by Junet Mohamed, that is the Suna East Member of Parliament. He has been saying that Uhuru Kenyatta is the one who sponsors the Linda Mwananchi rallies and the Linda Mwananchi group and movement. Is that Uhuru Kenyatta is the one who wanted to divide the ODM party. That is what Junet Mohamed has been saying. Not only Junet Mohamed, actually, even Gladys Wanga, the ODM chairperson, has been on public domain claiming that Uhuru Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya, is the one who wants ODM divided, is the one who is working to make sure ODM no longer exists. That is according to Gladys Wanga. Not only Gladys Wanga, many members who are in broad-based government, actually, they have been on public domain claiming, alleging that the former president Uhuru Kenyatta is the one behind the Linda Mwananchi movement. Now, leave alone those people in the broad-based. Now, let's come to these people in government. Farouk Kibet, that is the President Ruto's aide, has been several times, several occasions in Linda, I mean, in many public domains, at his rallies, they have been saying empowerment things. They have been saying that the former president Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye ni mbaya, kulingana na vile ambavyo Farouk Kibet amekuwa akisema kwamba Uhuru Kenyatta is the one who has been sponsoring Edwin Sifuna, sponsoring some of the leaders in the Linda Mwananchi, that he was working closely to make sure the ODM party doesn't exist. That is according to Farouk Kibet. Many, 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 I cannot just mention them all. But now, Edwin Sifuna has retaliated, has responded to them. And he has just responded swiftly and honestly, honestly, without anything. Edwin Sifuna has responded to them that if they feel so, it's okay. If they feel that Uhuru Kenyatta is the one who has been sponsoring, what is the problem? It's not their money. It's Uhuru Kenyatta's money. That's what Edwin Sifuna has told them. Edwin Sifuna is not, I mean, Uhuru Kenyatta is not stealing Ruto's money to sponsor Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is not, I mean, Uhuru Kenyatta is not stealing Junet's money. Uhuru Kenyatta is not stealing the money of Farouk Kibet. So Uhuru Kenyatta is not stealing Gladys Wanga's money. Why are they bitter about it? Let them use their money. Wow, hawajasema eti, oh, they are going to State House to get money to sponsor the ODM Linda Ground things. Hawajasema. They have not said. Hakuna mtu amewaambia kwamba, oh, Gladys Wanga is meeting Uhuru Kenyatta at night. Nobody has said it. Uhuru Kenyatta is meeting to strategize on how Edwin Sifuna will be ousted from the minority leader of the Senate. Nobody has said that. So why are they bitter when they hear that it's Uhuru Kenyatta sponsoring Linda Mwananchi? Why are they bitter? That is the question Edwin Sifuna is asking. Why are they bitter? Whoever who sponsors Linda Mwananchi, let him continue sponsoring it because it's a movement. It's a movement. Now, Edwin Sifuna has said he's now changing the name from SG of the ODM to His Excellency HE. So why the question is, why are they bitter when someone is amejitolea kusponsor the party? Why are they bitter about it? Wow, wakisponsiwa na Ruto, who has questioned it? Nobody. Nobody has questioned it. So let's listen to what Edwin Sifuna said about those people are saying that Uhuru Kenyatta is the one who sponsors the Linda Mwananchi.
Nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa. So ulete hii pesa bwana. Alete tu hii do tufurushe hii watu kwa sababu Jeff, Si ndio nashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Si alete tu hii do sasa tufanye kazi, kwa sababu kila siku wanamrushia cheche za maneno. Wanasema, oh, sijui amefanya, sijui hajafanya. Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuambia they have all the instruments of power, including the police, the NIS and the others. Wakuonyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na website pale na imeandikwa lindamwananchi.com. Na iko na paybill hapo. Watu wanatuma 10 bob kwa hiyo paybill, bro. Na ninaweza kukuletea hiyo simu nikuonyeshe balance. Hiyo paybill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo paybill. Unanielewa? Alafu sisi wenyewe pia si ati ni watu wadogo. Watu wa Nairobi wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu. Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So hawa wabunge, ukiona kama kwa mfano ile statement tulianza nayo, statement yetu ya jana kuhusu mambo
Simple. That is the thing. Edwin Sifuna is saying, Uhuru Kenyatta, please, if you are listening, leta pesa. Leta pesa, watu wapige kampeni, leta pesa, watu watafute kura maeneo kote nchini, every and each part of the country. That is what Edwin Sifuna is saying. Nobody is saying anybody, whoever wants to sponsor and to support Linda Mwananchi, let him come out. They will receive it with open hands. Because they are saying, by the way, the reason why they are not holding rallies each and every day is because they have financial constraints. Because wanachanga, kama wanataka kufanya rally Kisii, wanachanga, huyu analeta milioni 1, mwingine analeta 500,000, blah blah, wanachanga, wanafanya rally. And remember, before they do a rally, wako na function wanafanyanga, they go to the ground, wanaona wamama, they empower them, they give something, vijana, blah blah, that is what they do. So lazima wajipange, lazima wachange pesa, ndiposa wapeleke maendeleo mahali fulani. So wanasema they have financial constraints. That is why, and people are claiming that Uhuru Kenyatta is the one who supports, who sponsors them. Kwani how many people Uhuru Kenyatta sponsor? He sponsors Matiang'i, mnasema Uhuru Kenyatta, mnasema ni project, Matiang'i ni project ya Uhuru. Mnasema Sifuna ni project ya Uhuru. The now, kila mtu ni project ya Uhuru. How rich is Uhuru Kenyatta then? Why can't Ruto, mbona Ruto yeye pia sponsor watu wake? Why don't Farouk Kibet sponsor group yake pia? Movement yake ikuwe kubwa kama Linda Mwananchi? Those are the questions Kenyans are asking, but all the same, we each and we ask for Edwin Sifuna to continue, if he is being sponsored, to continue with the sponsorship because it is doing extremely well. Kila kitu iko sawa. Tunataka aendelee kusponsor au vijana wazunguke Kenya mzima. Tunataka kubadilisha hii Kenya yetu. That is what I can tell those the sponsor, whoever who is sponsoring the Linda Mwananchi, continue doing it for the benefit of the country. Please make sure you leave a subscription and a comment.
Na uamuzi huo si uamuzi rahisi, Jeff, na sidhani Kama ni uamuzi wangu mwenyewe, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nimekuwa kiongozi wa chama miaka 9.
Kwa nini?
Huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimekuwa pale kusoma na kujifunza kutoka kwa vigogo wa siasa, na kuna mambo ambaye unajua inaitwanga pillars fulani ambazo lazima ziwe pale ili muwe na nafasi ya kushinda uchaguzi. Sisi sio watu wenye kujiingiza kwa vitu tu kwa sababu ati unataka kufurahisha watu. We will go into this election to make sure that we are changing our country. It is not necessarily to make Sifuna president. Ya kwamba kuna vitu lazima viwe pale, na ndio kwa maana unaona wanalinda Mwananchi wanatembea Kenya mzima, eh? Kenya mzima ili kugauge ile wananchi wako wapi. Unaona, hatujamaliza bana, tumefanya rally tano, mmeanza kusema tutoe rais. That is not what it takes. That is not what it takes, bro. Na tena unajua hata sisi tumejifunza kwamba hizi crowds peke yake si kigezo, si ati hazina kura.
Hazina kura.
It is not the only measure ya support ambayo uko nayo kwa ground. Kuna vitu ambavyo lazima viwe pale, unanielewa? Lazima tuwe na structures nzuri pale kwenye ground. Si tukimaliza mkutano tunaondoka tunaenda. Lazima wananchi waendelee kufanya mambo fulani pale kwenye ground, kueneza ujumbe huu kwamba huu muungano ama huu mfumo unaweza kutupeleka mbele. Hatujafika mlimani, ndugu yangu, na huko ndo kuna kura, kwa sababu huwezi kuignore kura za Mount Kenya. Ni mimi na mimi kama katibu nimekuambia, tuliona vile ambavyo chama chetu kilikuwa kina struggle kupata uungwaji mkono wa pale. Lazima nikalishwe chini nifunzwe mambo ya siasa za mlima, kwa sababu na sisi tungependa kukuwa na hiyo formula. Tuzungumzie mambo ambaye yanahusu watu wa mlima, majani chai yetu, kahawa, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wakulima wetu wa maziwa na kizazi chetu, Jeff, tofauti na au.